Kwa jina naitwa Deina Lambert Kabakama, mwenyekiti wa Wanawake na Samia mkoa wa Geita, lakini pia makamu mwenyekiti wa Wanawake na Samia Tanzania. Katika banda hili la STAMICO, sisi kama Wanawake na Samia tunalelewa, tunafadhiliwa na STAMICO. Kwa hiyo hiki kwenye kijiji cha STAMICO na sisi tukiwemo wamojawapo ambao tunafanya kazi pamoja na STAMICO. STAMICO imetuwezesha kwanza, imetupa wakala wa kuuza mkaa mbadala. Mkaa huu ni mkaa mzuri ambao unawaka kwa kipindi cha masaa 4, ambako ni mkaa rafiki kwa matumizi, mkaa rafiki kwa gharama nafuu, lakini pia rafiki kwa mazingira. Mkaa huu hauna madhara aina yoyote. Mkaa huu unaweza kutumia popote pale. Mkaa huu unaweza kutumia kwa jiko lolote lile. Hivyo STAMICO kwa kuboresha hayo ikaona kwamba wanawake jinsi walivyokuwa wakihangaika wakienda mapolini kutafuta kuni, kupitia ajenda ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ajenda ya kuhakikisha kwamba tunasambaza nishati safi. Sasa katika kumuunga mkono kuchunga jitihada zote, na sisi kama Wanawake na Samia tumekuwa mawakala na tunasambaza nishati safi, kutoa elimu kwa kina mama, kwa sababu kina mama ndio wahanga wakubwa. Mazingira ikiharibika, kina mama ndio wanaohangaika. Kwa hiyo kwenye maonyesho ya mwaka huu na sisi tumekuja kushiriki kama Wanawake na Samia. Juzi hapa tulikuwa na kikao na Mheshimiwa Dr. Venance Mwasse ambaye ni mkurugenzi wa STAMICO, akatuahidi kwamba toyo hizi zitatolewa nchi nzima, kwa sababu Wanawake na Samia ni mawakala nchi nzima ya kuuza kusambaza mkaa mbadala. Hivyo toyo zile zikija zitatusaidia kusambaza hizi au mkaa mbadala kila wilaya, kila sehemu ambako mkaa huu utahitajika. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Venance Mwasse anatusaidia sana katika kusambaza huu mkaa, na hiyo itatusaidia sisi wanawake, kwa sababu tulikuwa tunapigiwa simu watu wanahitaji mkaa, lakini mwisho wa siku tunashindwa jinsi ya kuwafikishia ule mkaa. Kwa jinsi alivyosema kwamba toyo zitapatikana, ni habari njema ambayo Wanageita wote watapata huu mkaa. Lakini sio hilo tu, Dr. Venance Mwasse ambaye ni mkurugenzi wa STAMICO amesema kuanzia mwaka huu mpaka 2025 mpaka 2026 kiwanda cha mkaa mbadala kitajengwa hapa. Kitajengwa hapa. Kwa hiyo ina maana mkaa huu utapatikana kwa urahisi sana, kila mwananchi atatumia. Ina maana ukataji wa miti utatokomezwa kwa namna moja ama nyingine. Pia tunaendelea kuishukuru STAMICO. STAMICO walitupatia mradi ambao ni mradi wa kupika chakula. Tunawalisha wafanyakazi takriban 90 ambao wanafanya kazi ndani ya GGM. Mradi ule Mheshimiwa Rais mwaka jana katika maonyesho kama haya aliweza kutuwezesha sisi Wanawake na Samia milioni 50. Kwa kweli tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuwezesha, na zile fedha tulizitumia kikamilifu. Kwanza tuliweza kununua gari la kupeleka chakula kule mgodini, tulikuwa tuna vyombo vya kutosha tukanunua na vyombo, lakini kila wilaya ilipata mtaji wa kuanzia katika, kwa sababu wote wilayani wote tunafanya kazi ya Wanawake na Samia. Kwa hiyo na wilayani kila wilaya ilipata mgao, lakini baadhi ya hela tuliwagawia kina mama ambao waliweza kujihusisha katika shughuli ndogo ndogo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tunasema asante sana, aendelee kutuangalia. Kikubwa zaidi tunahitaji kupata eneo la kujenga, eneo la tuweke ofisi, tuweke iwe kumbukumbu kwamba shughuli zote za Wanawake na Samia zifanyike pale.
Jina naitwa Husna Ali, ni mwenyekiti wa Wanawake na Samia mkoa wa Shinyanga. Nimekuja kwenye maonyesho ya wiki ya madini, nimekuja kuungana na Wanawake na Samia mkoa wa Geita. Sisi Wanawake na Samia mikoa yote Tanzania tunamwambia mama mitano tena. Tunashukuru kwa fursa za VETA mikoa yote tuliopo. Tumeweza kushughulikia VETA vizuri na kuzisimamia katika mawilaya yaliyo na VETA. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa kipaumbele wanawake kuweza kutimiza majukumu yetu, kuweza kutuona kwamba sisi tunafaa kupewa fursa hii na kuweza kujiinua kiuchumi, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la sisi wadada kujiuza kutokana na hatuna cha kufanya. Mheshimiwa Rais katoa hii fursa. Kwa hiyo kupitia fursa hii wanawake wengi watapunguza kufanya hivyo vitu vibaya na kurudi katika kujitegemea na kuwa mjasiriamali, ataondokana katika tegemezi na kuwa mtu anayeweza kujitegemea katika biashara zake ndogo ndogo. Hata kikaanga viazi anajua jinsi ya kuuza, anajua customer care ya kumhudumia mteja. Kwa hilo, kwa sisi Wanawake na Samia Shinyanga tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.